Mimi ni fursa, njoo na hoja yako kwangu, tuone nina uwezo wa kusaidiana na wewe kwa kiwango gani. Tusiwe na miujiza ya kusubiri mbunge afanye maajabu, na mimi ni kama ninyi, ila nimepata baraka, nimepata nafasi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuwa kwenye safari ya kuyatengeneza maisha ya jimbo hili kwa kuwatangulia mbele kwenye msafara huo. Kwa hiyo ninapokuwa ndani ya msafara huo tunafanana, isipokuwa dhamana zinatofautiana. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, kuweni wepesi kunihitaji, na waahidi nitakuwa mwepesi kuitika mahitaji yenu na tutashiriki pamoja. Basi kwa kumalizia, nimtambulishe katibu wangu, kwa sababu napenda kutumia nafasi za hadhara hii. Watu wengi wanapokuwa na shida ya mbunge wanahangaika kumtafuta mbunge kwa tochi, mtapoteza muda. Ni taasisi, ofisi ya mbunge ipo na hatua kazi zinakwenda, na niliwaweka ofisini kama wana kitu wanaamini kitapwaya, watanitafuta na tutasovu tatizo hilo. Na waomba niwaambie, ofisi ya mbunge iko wazi na inapatikana kwenye jengo la duka la dawa la Sherukindo, upande wa pili ndio ofisi hiyo ipo, na katibu aliyesimama hapo dada wote wa masaa ya kazi. Narudia tena, anapatikana muda wote wa masaa ya kazi. Ili muweze kumpa fursa ya kuwahudumia, fikeni ofisini kwake. Ofisi hiyo ndio ofisi ya mbunge, saa ya kazi, kwa sababu naye ana familia. Lakini hata mbunge wenu nitafuteni katika muda mzuri wa masaa ya kazi, ili tuweze kuhudumiana vya kutosha. Mnaweza mkanitafuta katika muda sio wa masaa ya kazi, nitatoka kwa sababu nimeahidi kuwatumikia Watanzania, nimewaahidi kuwatumikia wanajimbo, lakini nisaidieni kuilinda ndoa yangu. Nikitoka sana usiku, anaweza asiamini kuwa nakwenda kwenye majukumu ya ubunge. Nitafuteni kwenye muda wa mwafaka, tushughulike na masuala ya watu, tupate muda tukahudumie familia, kama ambavyo namuombea kibali katibu wangu. Mtafuteni kwenye muda wa masaa ya kazi, msiende nyumbani kwake, lutunzeni heshima ya ndoa yake. Sijui nimeeleweka jamani? Sasa nisiseme maneno haya mkasema mbunge anatuletea mipaka tusimtafute. Wewe nitafute Jumamosi, Jumapili, lakini muda mzuri, kwa sababu unaweza ukanitafuta asubuhi Jumapili saa 1, mimi niko kwenye ibada misa ya kwanza, utaona nimekukwaza. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Mengine tutayasema kwa sababu uwanja huu nimefungia kampeni, na nitakuja hapa kutoa shukurani, na nitakuja hapa kutaka kusikiliza matatizo ya watu kabla sijaenda Dodoma tarehe 15 mwezi wa kwanza.